Hello, ladies and gentlemen, welcome back. So today I want to talk about this man of God by the name Televangelist Ezekiel Odero himself, Baba wa Nyota. Yes, so come to it, there have been so many allegations alleged to this man over the Shakahola massacre. And previously, this man was in Senate. This man presented himself in Senate to answer to some of these allegations and also to help the Senate committee that was tasked with carrying on investigations get much of the information about what he knows and what New Life Church is all about, and how his church uses offerings. First and foremost, we have so many registered churches here in Kenya. Majority of them being here in Nairobi, different cities in Kenya, and also everywhere, including our villages, we have churches. Well, I think so far it is only Pastor Ezekiel Odero who has become clear on how he's been using the offerings of his followers. Recently, Pastor Ezekiel Odero, when being asked about the offerings, he said that a number of his offerings has been used to construct the church, to build a world-class swimming pool, and also to help the needy, like paying school fees for the needy, and among others. So this man of God has categorically distanced himself from various allegations that were going on that he somehow linked to Mackenzie and the TV channel that he acquired from Pastor Mackenzie. Well, in this time, indeed, we have so many prophets. We have true prophets, and at the same time we have the other prophets. But so far so good. This man has proved beyond reasonable doubt to the nation and also to the world that indeed he is a man of God. Right from his actions, not even in a single occasion has this Pastor Ezekiel been seen asking for money. To him, if you want prayers, he will pray for you wherever you are, and with whatever you have, whatever God has blessed you with, in your own heart, you just give whatever percentage you are okay with. Nothing like you bring 500 shillings, he prays for you. No. This man, irrespective of your class, irrespective of your financial capability, this man prays for you. So let us look at this video on how the Senate committee took the ample time to go through some of these questions and how Pastor Ezekiel answered these questions. Well, take your seat, glue yourself on that seat, or rather rivet yourself on that seat, and enjoy the discussion.
I don't even want to become a police officer because they know you and this is what is happening. Nauliza washirika, why don't you go and present yourself? Kama kuna kitu mumeona nimefanya, hata kama nilikuhonga, go tell the government, Ezekiel alifanya hii na alinihonga. And I told the DCI when they came, Ikiwa mtapata kitu, don't wait until you take me to court. Expose it as you have exposed those who are dying in Shakahola. And take me to court. It is simple. You cannot handle more than 45,000 people in one sitting. Wengine wanatoka nje mataifa mengine, uwafanyie makosa, na hata wale wa nje hawaongei, wa ndani hawaongei. Honorable Chair, kanisa letu halina washirika kutoka karibu, wote wanatoka sehemu mbalimbali, almost 99.999%. Hawa watu you will manipulate them. Hakuna hata mtu mwenye akili ambaye anasema jameni, nilileta mwenzangu kutoka Murang'a hakurudi na amezikwa huko kwa Ezekiel, na Ezekiel amesema asizikwe hapa. Mwingine atoke UK akufe hapo azikwe na Ezekiel. Hakuna mtu ana raise issue. That's why I've invited the Senate ije itembelee na izunguke na iulize the community, huyu mtu ni nani? That is about my association with one Mackenzie. I'll move very fast because I have 1, 2, 3, 4, and I finish. And I will honorably ask the Senate, Honorable Senate, to ask me questions. The circumstances surrounding the sale of Times TV, I think I've covered that.
Correct.
The sources of funding of New Life Prayer Center and the Church. And I believe this is very important. Our members wanakaa nje na wanakuja. Any gathering ambayo iko na over 45,000 people na wanaenda kutoa sadaka, hata kama haujawaambia, nadhani hiyo sadaka maybe, wajua mimi sitaki kudanganya, hiyo sadaka si kidogo. In one sitting, unajua saa zingine wachungaji tunaogopanga kusema ukweli kuhusu sadaka, but I came here to tell you the truth about sadaka. Ikiwa si kidogo, ikiwa si kidogo,
Yes.
what do you do with it? Na mimi Honorable Chair, naomba pia about this, ita pia wenzangu waulize kanisa lako liko na watu wangapi and what do you do with the offering? Because if you ask about New Life, uliza yule mwingine pia, mko na watu wangapi? 200. Watu wangapi? 10,000. Tell me what you've done with this offering. Hawa watu wakiwa wamekuja watatoa sadaka ambao huenda si kidogo. Some of them are online. Hii pesa ikiwa imeingia kwa church account na si kidogo, tumejenga nayo, hakuna mfadhili yeyote mzungu wala mweusi, hakuna. Kama yuko ajitokeze. Hakuna njia yoyote tunapata nayo pesa kutoka kwa mtu ambaye anatuletea pesa kwa njia yoyote. I can't remember kama nimechukua pesa kwa mkono wa mtu kanisani Mavueni. And I always tell them, unajua mahali madhabahu iko, weka sadaka hapo, usiniletee, sababu ukiniletea sadaka inamaanisha unataka nione ndio nikuombee vizuri. So they take it there, ile ambao wametoa kupitia kwa M-Pesa till number huwa imeenda hapo. I don't normally know who gave what. So the funding ya New Life ni wale washirika, na kama wako 45,000 people, nikisema huwa wanatoa pesa kidogo, mimi sitaki kuwa muongo. Heri unipeleke jela kwa ukweli kuliko kuniacha nje nikidanganya wewe na nidanganye washirika ambao wananiamini. Na hiyo pesa tumeitumia kwa hiyo pamoja na ile ambayo ningetamani uiplay pale. Na kama utaiplay hapo, utaiplay kwa nyumba yako, please forgive me for that. Then tuipeleke kwa hao watu wa media waonyeshe Kenya na mataifa ya nje. Then ile ambao tumefanya nao, because Honorable Chair, through this sadaka tumejenga one of the most modern international schools, if not in the region of East Africa, in Kenya.
And we have facilities ambao some of the international secondary schools hazina hapa Kenya. I think, I'm not sure, maybe I've not done my research well. It is almost 50% complete. The only Olympic standard swimming pool in Kenya apart from Kasarani. It is in Kilifi County kupitia kwa sadaka ya hao washirika. Ili siku nyingine mkialika international schools as a government na mnataka facility nyingine, there is a church ambayo imesaidia serikali kutengeneza facility kama hiyo, badala ya kutangaza vile tumetangaza, we renovate Kasarani ili tulete Africa Cup of Nations. Unaweza kupeleka international schools huko na wakafanya swimming competition Kasarani na ukapeleka nyingine Kilifi County ama Coast, na hizo pesa ambazo zinaingia kupitia kwa competitors and those who are visited, si zinaingia kwa county government, all visitors and whatever. We have one of the most modern labs, IT labs ambazo nafikiria, sababu mimi nimesomea TUM, tuko na labs ambazo huenda haziko kwa university yetu, and I would advise you with humility to come and visit them and verify what I'm saying. We did this na pesa za washirika, among other things. We have one of the best hotels, among other things, ili apart from church, the government, the nation and the county inaweza kubenefit kwa hizi vitu ambavyo tunafanya. Isiwe, thank you so much, isiwe ni pesa ya sadaka imeenda kwa pastor peke yake. Hakuna any document ya title deed imeandikwa kwa jina la Pastor Ezekiel. Apart from maybe 2 or 3 vehicles tumejaribu kuziweka kwa jina la church, wakaniambia hiyo terminology sijui, labda Sami anajua. Uliniambia ni nini hiyo ambayo inakataa? Teams account inakataa. Sina gari langu mimi, sina nyumba yangu, hata hii saa risiti yake ni New Life. Hata ile nguo nyingine ambayo unajua nimevaa, si unaijua? Risiti yake ni New Life. Ili nihubiri Injili, sadaka ya mshirika itumike kwa njia nzuri. Nikimaliza niende zangu. I never came to use church money for personal benefit. I have informed my wife and my children, nobody will benefit from church money. Nimeanzisha kufuga kuku. Niliambia mke wangu tangu last week, pesa za kuku, pesa za mayai, pesa za whatever, zisomeshe watoto wetu. We have 3. Hakuna haja ya kutumia pesa za kanisa. We have only 3. So that is how we have spent money, and that is zingine ukiniuliza nitakumbusha. We have a dam, the only dam ambayo iko Kilifi County na ni kubwa. Hii dam is a 9.5 acre dam. It is full. It is well built na imelindwa, imezingirwa na fence. Ili wakati wa drought, wakati community imekosa maji, tunaweza tukafungua waje wachukue maji. Vile ambavyo tunasomesha watoto wa Kilifi over 200 students full scholarship secondary. Yule mama wa Kilifi atatoa maji wapi? Na maybe county government ili allocate money na haijaijenga. Drought haipigi ripoti. So as a church tumetengeneza hizo zote. Tunafanya farming, tumeajiri watu wa Kilifi County. Everything ambao zingine mkinikumbusha mimi nitayasema. Number 6, number 7, your view on regulation, my view on regulation of religious organization, including gaps in the law and regulation of religious institutions, and before that end, kanisa limekuwako miaka mingi. Misikiti, temples, hatujawahi pitia mambo kama haya na hatujawahi ona. And as a religious leader, if I Be granted that opportunity to refer to myself, hii kitu haingewahi fanyika. But maybe three or four people or one or two wamekosea na wamefanya grave mistake ama amefanya grave mistake. Huyu mtu ama hawa watu wachunguzwe, wapelekwe huko, wawe prosecuted. If any case we amend or we constitute a law because of one Ezekiel and we give him the picture of the church, Your Honor, in 60 or 70 years' time, I won't be there. I will be a very old man from now. And we institute a law that gags na imeumiza the church, tutaumiza the future ministries. Njia ambao nafikiria ingefanyika, I don't know because I'm not a lawyer. They may speak on my behalf. Ikiwa kuna enough room ya kuisolate na kujua huyu mtu amekosea, apeleke kule kotini, awe prosecuted, then the government plus the church wakae chini, what can we do ili tufunike gaps ambazo zinasababisha vitu kama hizi? It is the best way, but let us shun any formula ambayo itasababisha kanisa la Kenya likae dwarf and dead because ya makosa ya maybe Ezekiel or Mwangi or Maina for the future generation. Kama sio hawa wazazi wetu kupewa room ya kuhubiri, singeliokoka. Nilikuwa mzinzi kuanzia class 7. Unajua class 7 ni mtoto aina gani? Mpaka form 4. Alihubiri 2000 nikaokoka when I was sick. Nikaoa mke bikra wakati ambapo mimi nilikuwa bomb blast. Bomb blast in terms of mzinzi tu. Asingepewa ruhusa ya kuhubiri vile nilizuiliwa juzi, hakuna singeokoka. Yaona, juzi tumepanga crusade Kilifi, tuka advertise NTV, KTN, you know the cost. Our church channel, tukaenda tukatengeneza flyers, we printed t-shirts in terms of millions. We presented a letter of request to be permitted to conduct crusade. The OCS went to the OCPD, the OCPD to the county commandant, county commandant to regional commandant, through our lawyers is one of them. They said, I think the letter is here, nitaitafuta tu. Akasema, because mumetupa a very short period of time, 72 hours, na wewe crusade zako huwa zinabeba zaidi ya 70,000 people, please give us more time. I think it is here. This is the original, kwa hivyo sitakupatia, wasije wakanitafuta baadaye waseme ilete na nilikuachia, so nita photocopy. Unajua wakijua tu wacha. So wakatuambia, inasema we were unable to issue you with a permit due to the fact